Lakini wana ODM, you are the most ungrateful people in this republic. Waluhya wamesimama na nyinyi hata before ODM ikuwe formed from 1992, wamesimama na nyinyi. Wamesimama na Raila Odinga, wamesimama na Wajaluo since 1992 mkiwaita mashemeji. Wakati ODM ilifomiwa wakaingia huko kusimama na nyinyi na kusimamisha baba. Sasa leo umewalipa kwa kuwafukuzia Sifuna kwa sababu he had a different opinion. Kalonzo Musyoka alisimama na nyinyi since 2013. Wakati baba alitafuta mwanaume wa kukunywa tear gas na yeye alitafuta Kalonzo. Wakati aliitwa Modo Mogoroki, Kalonzo alisimama na yeye. Wakati aliitwa mwenda wazimu na mganga, Kalonzo alisimama na yeye. Wakati alienda kupigwa tear gas na marisasi kwa maandamano, Kalonzo alisimama na yeye. Sasa leo mmesema hawezi kuwa kiongozi wa Azimio, mkatoka kwa Azimio nyinyi wote. That is how you pay good people who have stood with you since when you established that party. Na mimi nasema hivi, nyinyi Waluhya msijali. Hii vita sasa itaanza ni ya cousins na Wakamba. Msijali. Sisi tumejua jinsi ambavyo mnatumika vibaya na tukaamua tutawasaidia. Acheneni na hawa watu waende na chama yao, wacha waiuze. Na wewe Oburu mzee, iko siku na nakwambia Ruto atasimama mahali akimaliza kukutumia akuite mjinga, mpumbavu, mganga, mtu ambaye hajielewi, mzee, goja utaona. Watu wote wametumika na Ruto wamekapitia.
Enyewe Raila Amolo Odinga must be turning in the grave. Yani you build a party for 20 years with blood and struggle and tear gas and everything. And it only takes 2 months, only 2 months for Kasongo to finish the entire party. Mimi nilijua hii chama imeisha time leo kwa mkutano niliona the biggest broker. Kazi yake ana smile the entire meeting. Junet alikuwa na smile tangu asubuhi. Alikuwa anajua hii chama tumemaliza. Junet alikuwa anafurahia sana. Alafu na kasikia Ruto alipiga simu akasema Edwin Sifuna akuwe replaced na the mighty Catherine Omanyo. Hata mimi simjui. Watu wa ODM wacheni kujifanya ati mmefurahia. Watu wa ODM wacheni kujifanya mmefurahia. 20 years for what? On the street for what? Only 2 months. Two months. The party is gone, dead like that. And oh, is that the legacy? Aki walai that you didn't do that. Afadhali hata mngefanya vitu zingine. But for that respect of that mzee, afadhali mngefanya muna struggle ku keep the party together. Mungejifanya muna struggle kuongea. Mungejifanya you are bringing the party together. But it's done, done, done and dusted. In fact, hata hakuna haja mjiite ODM tena. Jiteni ODA ama UDA, mweke O pale mbele. Ikuwe inasimamia UDA na O. But hata nikifurahia nimefeel vibaya. Because imagine mzee, yani 20 years of blood, of tear gas, of everything, and 2 months only, Ruto takes everything down. The mighty, the broker, Kasongo. It's okay.
Hey, mmeshindwa na Gachagua moja, sasa mnataka mkue na Gachagua mbili. Hey, unajua Sifuna alikuwa anafungia fungia maneno sababu alikuwa kwa hiyo chama. Mnakumbuka Sifuna anasemanga kila siku ile point 10 point agenda. Nani aliandika? Ile maneno inaenda kulipuka. Sawa, tuko na Gachagua eh? Na hii ni B. Je, Kasongo utatoboa? Ine umefanya branda moja big.
Now, Kenyans, hey, relax, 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 Kenyans, relax, relax. Sisi ndio Sifuna's Brigade, relax. Eh? Sisi ndio Sifuna's Brigade. Tutulie. Wacha tutam bloggers nimeona I've perused Perused X just like a few minutes ago. Hey! Nimeona huko kuna sherehe iliyoje. Itumbi amefanya kitu kwa M-Pesa. Bloggers huko wamelipwa mambo, ebu tweet, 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 tweet after tweet after tweet. Kwanza kuna mmoja notorious nimeona sana. Ametweet, ametweet, ametweet. Hey! Let me tell you one thing, Kenyans. Sifuna, nikiwaambia hapa all the time, Sifuna is the new baba. Mnapinga, oh Sifuna sijui nini, Sifuna is nothing, sijui nini nini nini. I always tell you every day, ona tu kitu kidogo hivi, everyone, every other news outlet is talking about just a son from Kanduyi. Mtoto wa mtu huko Bungoma County. Mtoto wa mtu tu huko Bungoma County, eh? Mnasemanga sijui oh Waluhya sijui nini nini nini. Ona tu kijana tu ametulia, amenini, anafanya tu mambo yake, eh? Anatetea mwananchi, anafanya nini? Just see this small thing, The ousting of the SG from ODM party. News headlines. And let me tell you, this is a hero. Ai, mzee anaweza kuwa hakusema ni nani atamsucceed. Ah, tumepata. Tumepata. Tumepata wa Kenya, tumepata the replacement of mzee ndio hii. Look at everyone is tweeting and blogging about Sifuna. Not the news head, not the mainstream media, not the bloggers, not sijui nini, kila mahali. Hata wacha nikwambie, hata saa yule mama mboga mwenye hana TV ama yule mama wa nyumbani huko wa ushago mwenye hana TV kwake anajua that Sifuna has been ousted from ODM party and that everyone is talking about it in Kenya. Sifuna is a new baba. Tuelewane, tuelewane. Hii mambo ya SG, hii ni kitu tulikuwa tunangoja, vitisho ndogo ndogo hizi bana. We are aiming for better things for our country. Better, si mambo na SG hapa. Mimi kwanza nangoja kusikia statement ya SG. Nangoja kusikia statement ya Senator Edwin Sifuna. Hii mambo yote nimeona wale ma clowns walikuwa wamejipanga pale, they don't even know who was to read the statement. Statement imepotea. All of a sudden the deputy secretary general is nowhere to be found. She had to be looked for for like 5 to 10 minutes as the press is waiting for the press statement. Mungeweka hiyo kitu huko Twitter ama X ama Facebook, we will have seen it. Not coming to waste Kenyans time here hapa sijui, oh, we've ousted Sifuna nini nini. Oburu, you could have just talked and said that you've ousted Sifuna from your bedroom. Eh? Sikuja kusumbua hapa Wakenya. Wakenya wanangoja 5 to 10 minutes, mnatafuta deputy secretary general. Confused party. You don't even know what you want. Eh? Sisi ndio Sifuna's brigade. Na let me tell you, hiyo chama ya mnashinda mkisema sijui nini, hiyo chama ni ya Mulembe. Watch this space. Eh? Ona vile mambo yaenda kuchemka sasa. Now sasa ndio siasa. Kenya sasa ndio siasa inaenda kupamba moto. Eh? Sifuna is the new baba. Eh? Sifuna is the new baba. Let it sink. Let it sink. Sawa sawa. Eh? If you don't talk about Sifuna, ah. Wewe ni nini sasa kama uongelei Sifuna? Eh? Kama mainstream media, all bloggers, everyone is just threatened by one son from Mulembe. Eh? Everyone is talking about him. Hey, sijui nini. Oh. Sifuna is the new baba. Na sisi kama Sifuna's brigade hatubanduki, hatutishwi, hatubabaishwi, hatutetemeshwi. Eh? Goodbye.
Eh?
Acha tu niseme we
Sema we.
Kimeumana.
Wamemfanyaje Edwin Sifuna?
wamefanyia ile kitu.
Huyu ndio Sifuna.
No, alikuwa akijiintroduce anasema mimi ndo Sifuna,
Mimi ndio Sifuna.
Ndio huyu.
katibu mkuu wa chama cha ODM.
Lakini kabla ya katibu mkuu alikuwa anasema kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi yenu mimi ndio katibu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Sasa ni kama kuna mapenzi fulani imeondokea hapo.
We wamemfanya ile kitu maskini ya Mungu, japo kulikuwa na hivi vuta nikuvute, ilikuwa itokee hivi tu ghafla pa
It was wakati niliona Mbadi akiongea juzi, it was so clear Sifuna atatimuliwa. So kwa wale ambao pengine mnashangaa tunashangaa nini, wewe pia alama ya mshangao ikupate ni kwamba Edwin Sifuna ametimuliwa kama katibu mkuu Wa chama cha ODM.
wamemtimua. Cha ODM.
Alafu akampa nani wadhifa?
Omanyo alikuwa mdogo wake.
Alikuwa mdogo wake. So she's acting.
Kaimu katibu mkuu wa chama cha ODM
So she's acting.
Yani
sasa ni Catherine Omanyo. Huyu ni mbunge kutoka Busia.
Lakini hajatimuliwa kwenye chama. Ni wadhifa.
Hawezi ukamtimua kwenye chama.
Kwenye chama ni mwenyewe sasa amue.
Kwenye chama hawezi ukamtimua. Lakini unajua sasa ukishatimuliwa kwa ile nafasi ya katibu mkuu. Yani katibu mkuu wa chama cha ODM wamemtoa.
Atea ametoa mfano, Atea ametoa mfano akasema ni kama kufanya nini Atea?
Nasema kwamba ukiwa na mke, ukioa wa pili uulizi ruhusa, kile unafanya tu na huyo mdogo, alafu unahamia huko chini, huyo mkubwa atajua tu sasa hivyo ndio kumeenda.
Ehe. Amue kukaa ama aende.
Aende.
Uamuzi ni wake.
Ya Rabbi stara, mambo.
So Sifuna fukuzi kwenye chama.
Lakini anavuliwa.
Wadhifa ndio amenyang'anywa.
Amenyang'anywa.
Mamlaka ambayo alikuwa anasema mimi si, huyu ndio
Katibu.
Katibu mkuu chama cha ODM.
sasa wamempa, wanasema sasa hiyo title tumekunyang'anya sasa.
Lakini sasa sijui kutakuwaje na ODM, maanake watu walikuwa wanasema baada ya baba ODM ilikuwa inashikiliwa na Sifuna.
Sifuna amefanyia ile chama kazi nzuri, tusidanganyane.
Sijui itakuwa namna gani, chama kitasalia kuwepo.
Katika kutendea haki chama, Edwin Sifuna alijitahidi enzi za baba akiwepo. Sifuna amejitahidi sana katika nafasi yake ya kuwa katibu mkuu, utendakazi wake kama katibu mkuu, kwa kweli hilo alilifanya.
Alijaribu sana.
Tusimnyime alama katika kufanya kazi kama katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna.
Kazi alifanya.
Now, Kenyans, I tell you all the time, ODM is Mulembe and Mulembe is ODM. Eh? I keep on telling you here. Eh? The grip of ODM is in Western region. Eh? Right now, you could see, by the way, from that team that was there reading that press of a state, that press statement. Eh? Hata statement sijui ilikuwa imeenda, statement ilikuwa ni kama ilikuwa imepotea. Eh? Deputy Secretary General hapatikani, anatafutwa for almost 5 to 10 minutes. You watch as things are going to unfold after the ousting of Senator Edwin Sifuna. Watch and see. ODM is Mulembe. We are the majority people in that party. Right now, let me tell you, that is a Homa Bay Democratic Movement. Eh? That is a Luo Democratic Movement. That's a village party. Naona kama ile ya Weta ilikuwa inashindanga tu huko kwao peke yake. Bas. Bas, hiyo sasa. Hiyo sasa inashindanga tu Bungoma peke yake. Sasa nje ya ODM itakuwa inashinda tu huko. The fact that people are actually celebrating it is even funny. It's even funny. Because ODM is Mulembe. And Mulembe, let me tell you, one thing that Kenyans need to understand is people used to vote in Mzee. People used to vote in ODM because it was Mzee who was the flag bearer. Trust you me, if any other person would have run with ODM, if it were not Mzee Raila Odinga, no one would have voted for that party. No one would have voted for that party. Hakuna. And the reason why we were in Mulembe, in ODM, is because our allegiance was with Mzee. Our allegiance was with Mzee Raila Amolo Odinga. Sasa sisi Mulembe. Okay, honestly speaking, Mulembe Nation, Wanga anaweza tuambia nini? Junet anaweza tuambia nini sisi kama Mulembe? Anaweza tuambia nini? Who the hell is Junet Mohamed? Who the hell is Kaluma? Eh? Au wakule pesa yenye wamepewa huko na Ruto ku remove the SG pole pole, waachane na sisi. But let me tell you, ODM is Mulembe. ODM is Mulembe, whether you like it or not. Without Mulembe, that is a village Luo party. Eh? Unaona, let me tell you. Unaona watu wa Coast, unaona watu wa huko Turkana. Let me tell you, their allegiance was with Mzee. Hata wale wa Coast walikuwa wanafuata Mzee because they knew Mzee alikuwanga na grip wapi? In Mombasa. At the coastal area. Their allegiance was with Mzee. They used to follow Mzee because of the good things they will get from Mzee, and that is they will get nominations. ODM nominations. Sai hakuna Mzee, kila mtu ako kivyake. So let me tell you one thing, Wanga. Wanga, aki si mnadanganya Ruto. Aki si mnadanganya.
Na vile ampigangi kura, wo maye maye maye. Vane. My people say vane. Vane. Yo, akiwanga wame, na Junet wamedanganya nani Ruto. Eh? You didn't tell Ruto that sisi ndio grip hapo. Eh? Sasa anabaki na nyinyi peke yenu jamani. Jamani, anabaki na nyinyi peke yenu. Wakamba walienda, sisi tumeenda, Wakosu wamesambaratika huko, Waturkana wamesambaratika huko. Uwi. Uwi. Hey. Anyway, mna celebrate wapi nikuje? Mna celebrate wapi the removal of SG? Eh, nikuje tupige hapo siasa. Eh, tupige siasa hapo ya SG. ODM is Mulembe. ODM was Sifuna. Sahi ni village party. Eh? Goodbye.
Mimi ndio Sifuna, kiranja wa wachache katika bunge, nikiwa katibu mkuu wa ODM. Sasa huyu ndio kusema, huyu ndio kusema bwana, na tafadhali msiguze huyu. Mkiguza huyu mmekuza western part of Kenya yote, na kitanuka kitaharibika. Msikuze huyu, huyu msimukuze. Sio kama mnanielewa. Hiyo injection ana inject, hiyo ni kionjo, hiyo ni testing, yani mic testing. Original sasa it is on the way. Huyu sio malamala, hajalala kama wengine tunawaona huko wa yesa yesa. Huyu ni fire, sio fire. Hey, huyu ni noma, sio noma. Tuko nyuma yako bro. Western nimeanza kuona kuna kamwangaza. Huyu kuna kamwangaza sasa.